Allah atupa ishara, ukiona katika jamii watu waovu waliokithiri mpaka katika uovu wao kwa sababu ya neema ambayo Allah amewapa hapa ulimwenguni, halafu wakayatokea watu kuwaonya na kuwatahadharisha na kuwaeleza, lakini wao wakakaidi na kuonekana kuwa ni wajuba na kuendeleza uovu wao tena katika hali ya inadi, ni ishara kwamba sasa tunateketeza na kuangamiza eneo hilo. Faliyadhu billahi min dhalika. Wa idha aradna an nuhlika qarya, tunapotaka kuangamiza qarya. Qarya hakadha binakra, sio lazima iwe mji huu uwe ni mji wa Sodom, mji huu au uwe ni mji wa sehemu nyingine duniani, popote pale kanuni hii inafanya kazi katika ulimwengu mzima. Unapotaka kuangamiza mji, amarna mutrafiha, huamrisha kheri wale wafanyao ufisadi, wale waharibifu katika jamii ile. Almutraf ni wale ambao mtaamun, walioneemeshwa kwa neema kubwa kubwa, halafu sasa badala ya neema ile kumshukuru Mola, wao wanamkufuru Allah kwa kufanya maasi, na wao ndo vinara wale maasi. Mfano, katika jamii inapotokezea wale wakubwa, kwa maana watawala, ndio vinara wa maasi, unadhania nani katika watu chini ashinda kuwa ni mwasi? Unapoona jamii umekithiri liwati kwa kasi kubwa sana, zina imekuwa ni maji ya kawaida, ulevi ni jambo ambalo la kawaida, unadhania hili jambo kama mtu tu wa chini anayefanya hivyo, halafu mtu alikuwa juu hataki, atawezaje kufanya huyu? Pana, hawezi kufanya huyu, isipokuwa wale ambao waliojaaliwa kuwa na mamlaka na maamuzi katika eneo husika, wakiwa wao ndio wahusika wa mambo haya, basi na kwa wengine ndio wanaofundishwa na kuhimizwa na hao. Kwa hiyo uchafu unaenea kwa kasi kubwa, hauzuiliki, kwa sababu ukomo wa mambo hayo ni kwa watu wenyewe ambao wenye nafasi zao katika jamii. Rudi wakati wa Nabii Musa, kuna Qarun alayhi la'natullah. Qarun, Allah alimneemesha neema kubwa sana, alikuwa na mali sana, akafanya batara katika hiyo. Kwa hiyo akawa ni muovu kiasi ambacho ana waajiri wengi aliowaajiri wako chini yake, yeye anatoa fedha na financial watu, anatoa fedha. Kwa maana hiyo maovu yanakithiri, yeye ndio kinara kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, anatumia nafasi yake. Kwa hiyo katika jamii kuna watu wa aina mbili, kuna wale wenye mamlaka ya mwisho, yani viongozi, na kuna wale ambao si viongozi, lakini kauluhum qil, kauli yao inasikilikana kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kimali. Hawa ndio wanaondesha utawala kwa sababu ya fedha, uchumi wao uko kwao. Kwa hawa wanakuwa hawana maneno sana ya kusema, kwa sababu hao ndio wenye fedha, ndio watawala, ndio waliokamata ile hatamu ya uchumi. Kwa hiyo wakiwa harasi hao, manake uchumi ukiyumba, wanaona watapata tabu, hawamtegemei Mola, wanaangalia wao. Kwa hiyo haya mazingira husababisha watu wa aina hii kufanya ukorofi, alafu ikitokezea watu kuambia jamani, acheni kufanya ukorofi, wanakuwa hawasikii. Mwisho wa siku sasa tunakuja kuangamizwa. Uislamu, tuangalie namna ambavyo ulivyokithiri uovu katika miji yetu hii. Kila kuchwa tunasikia mabalaa katika jamii yetu hii. Liwatu imekuwa ni maji ya kunywa, zinaa ndo usiseme, ulevi ndo kwao, vitu ambavyo ni hatari na vinasababisha madhara makubwa sana katika jamii, ni ufisadi mkubwa sana. Panapokithiri mambo kama haya, basi ule mauaji yaliyokuwa ya halaiki yanaweza sipika katika maeneo hayo, kwa sababu watu wanakuwa wameshakosa kabisa nidhamu, hawana maadili. Kwa hiyo mtu yuko tayari apate muhimu tu aende akalewe. Sasa hivi imekuwa vijana wetu wanaharibikiwa sana na madawa ya kulevya. Nani anayeleta madawa ya kulevya? Nani mnyonge maskini Mungu asiyekuwa na nguvu akaingiza madawa ya kulevya? Kwa hivyo tayari ni masuala ambayo yamekamatwa na watu wenye fedha na watu wenye nafasi zao katika jamii. Kwa hiyo watu kwa aina hii inapotokezea sasa, watu wanahimizwa acheni kufanya mambo hayo. Wao sasa kwa sababu ya nguvu waliokuwa nayo, nguvu ya kifedha, yani nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kiutawala, basi wao hufanya uovu zaidi.
Hapo ndipo Allah anasema fahaqa alaiha alqaulu, hapo sasa huthibiti kauli ya maangamivu katika eneo hilo. Fadammarnaha tadmira, mji huo sasa huangamiza kweli kweli, sasa ukadidimia ukateketea. Sasa ndio idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, ay amarna alkhaira mutrafiha. Neno khair mahdhuf kwa sababu Allah la yaamuru bilfahsha, Allah haamrishi maovu, haamrishi uchafu, yeye anaamrisha khair. Kuna wengine wanasema amarna bimaana katharna, dalili ya kuangamiza basi wale waovu huwa ni wengi zaidi katika eneo husika. Kila ukiona waovu wanakuwa wengi na maovu yanakithiri, dalili ya kuangamia. Lakini kauli ya maulama wengi katika ufasiri wa Qur'ani, amarna mutrafiha, kwa maana amarna alkhaira almutrafiha, amarna alkhaira mutrafiha, huwaamrisha kufanya khairi wale wafisadi waovu katika jamii ile wafanye khairi. Fafasaku fiha, wao sasa kwa jeuri ndipo ambapo wanafanya ufisadi na uasi zaidi katika eneo hilo, katika mji huo. Fahaqa alaiha alqaulu, basi huthibiti kauli ya maangamivu katika mji huo. Fadamarnahu tadmira, huangamiza moja kwa moja au huangamiza hasa mji huo. Anasema katika Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Quran, katika aya hiyo, wa idha aradna ihlaka qaryata lidhulmiha, tunapokusudia kuangamiza mji kwa sababu ya dhulma inayofanywa na mji huo, kijiji hicho, amarna, huwapa amri, huamrisha nani? Amarna, huamrisha man abtaratuhum neema, wale ambao neema imewafanya kuwa na jeuri na kibri. Huwaamrisha wale ambao neema imewafanya wawe na jeuri na kibri. Tunawaamrisha nini? Amarna bitaa, tunawaamrisha wawe watiifu, kwa maana wafanye khairi. Kwa hiyo tafsiri inaonyesha kwamba neno amarna bimaana amarna taa alkhaira, kufanya khairi, kuwa watiifu. Falam yatamathalu, bali wao sasa hawaitekelezi hiyo taa, hawafanyi utiifu kwa Mola wao. Bal asau, wao wanakuwa ni maasi. Wa kharaju ani taa, wanatoka kabisa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaqa alaihimul qawlu bil adhabi almustasil, kwa hivyo inathibiti kwao adhabu yenye kuangamiza, almustasil, adhabu yenye kuangamiza. Fa ahlaknahum ihlaka istisal, tunawaangamiza maangamivu yenye kudidimiza, yenye kuhilikisha. Hii ndo kanuni ambayo Allah anaizungumza katika ulimwengu. Waislamu tuthibitishe wenyewe katika dunia sasa, kila wale ambao wamekithiri kuwa waovu, halafu ikatokezea watu kuwaamrisha, kuwaelekeza, wao wakakataa, bali wakaendelea kufanya maasi yao, basi pale huthibiti kuangamizwa eneo hilo kwa namna yote ile, ima kuleta maradhi, watu kuteketea, kupoteza mwelekeo, au kuleta mafuriko, watu kuteketea, kupoteza mwelekeo, au kuleta aina yote ya balaa katika jamii inatokezea, kama tutavyoona katika maeneo tofauti katika ulimwengu. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuadhibu sisi mpaka tupeleke wajumbe. Kwa hiyo wajumbe wakienda wakielekeza, watu hawasikii, basi maangamivu yanakuja. Hii ndo kanuni ambayo Allah tabaraka wa taala anatuonesha na kutuelekeza katika ulimwengu. Hivi ndivyo inavyokuwa.